Sasa swali langu moja ambalo nitauliza ni kwa nini wasichana wa siku hizi wameona kuwa ndoa hazifai? Maanake ni kama tuite fashion, kwa sababu ilikuwa kwa kitambo wasichana walikuwa wanataka kuolewa, lakini ni kwa nini hivi sasa haiko hivyo?
Mi naweza sema watu wasichana wa siku hizi wako all about money. Ukipata mtu wako mshikilie venye alivyo, because hujui Mungu amekupangia nini kesho. Mvumilie vile alivyo, hata kama hana leo, mwambie babe, niko na wewe kwa hili, because in future uta enjoy matunda yake ya hiyo ndoa na hiyo relationship pale mmetoka. Hata akikuangalia kando ama akiangalia like anataka kumess, atakumbuka niko na mtu amesimama na mimi, amenishikilia, na hawezi kukuaibisha ama hawezi kukuacha. Atakuwa anafikiria niko na mtu ambaye amenishikilia, amesimama na mimi, and kila kitu kitakuwa tu sawa.
Na hizi hali za mubaba, kwa nini mubaba imekuwa fashion kwa wanawake wadogo kama nyinyi?
Kwa hiyo kila mtu anaenda na decision zake, decision making. Kuna wale wanasema wanapenda kukuwa na nyumba ndogo, nyumba kubwa, but I don't believe na nyumba ndogo. Mi na believe being the first one because I'm always first. I cannot be second. Yes.
Hutaki kuwa wa pili, wewe lazima uwe wa kwanza.
Ah, no. Kwanza. Yeah.
Kwa hivyo utaambia nini wa generation yenu ya siku hizi kuwa does marriage work? Maana wanasema marriage is not working.
Mimi naweza kusema nafuata hawa content creators wanaitwa wa Jesus Family. Wamenionyesha kuwa marriage ina work, na ukiweka Mungu mbele, ukiweka God akuwe center of your relationship and your marriage, ita work.
So lazima uweke Mungu kwanza.
Hakuna kitu kisichowezekana. Yes. In everything, kila kitu unachokifanya, iwe ni kazi, iwe ni mume unaombea, mweke, muhusishe Mungu.